Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kwa kweli ni heshima kubwa sana mmetupatia kwa tukio hili la leo.
Timothy Chombo ni mmoja wa wanaharakati watetezi wa haki ya mama na mtoto na ni mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Anaeleza kilichowasukuma kuiandaa siku hii.
Sisi kilichotusukuma zaidi kufanya shughuli hii ilikuwa ni zile takwimu ambazo zinaonyesha mkoa wa Tabora ni wa pili kitaifa kwa kuwa na asilimia kubwa, asilimia 58 ya mimba za utotoni pamoja na ndoa za mapema. Sasa hili tunataka tuweke jitihada zetu pale pamoja na wadau wetu wa FCS pamoja na serikali ili tuweze kuwasaidia watoto wetu wa kike watimize ndoto zao. Na tunaamini kwa mfano hadhara ya leo hapa kuna kitu kitabaki. Watoto wenyewe kuna kitu wamewekewa, watajitambua na wataweza kujitetea.
Jamila Ismaili na Luknes Nelson ni baadhi ya wanafunzi waliojumuika kuadhimisha siku hii. Wanaeleza tija walioipata, huku Violet Lusana anawakumbusha wazazi na walezi kutimiza ndoto za familia zao.
Sisi mabinti katika jamii yetu tumejifunza jinsi ya kujilinda, kutambua umuhimu wetu katika jamii, pia hata sehemu za kutoa malalamiko endapo mabadiliko yote yatatoka katika jamii, pia unyanyasaji wowote ambao unaweza ukajitokeza katika jamii.
Nimejifunza elimu kuhusu kujilinda sisi watoto wa kike.
Na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kumbe tayari Mungu ametujalia kizazi, ametupa watoto. Hii ni tunu kubwa. Tunatakiwa tuwalee vyema, lakini kulea mtoto sio kumpa anavyopenda tu. Tuwakanye kwa mambo ambayo yanaweza kuwapelekea katika wimbi la mambo yasiyofaa. Lakini kupitia siku hii kama wazazi na walezi tunakumbushwa tunao dawati la jinsia, tupeleke taarifa hizo ili kukomesha ukatili huu wa kijinsia.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora SP Richard Abwao, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa kike, anaweka ahadi ya kumlinda mtoto wa kike na mwanamke mkoani kwake.
Pata nafasi ya kutoa elimu na pia tunatengeneza ushirikiano baina yetu jeshi la polisi pamoja na wadau wengine. Kupambana na ukatili ni swala mtambuka ambalo sisi polisi hatuwezi kulifanya peke yetu. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii kushirikiana na wadau wengine, lakini tutajenga mahusiano ya kudumu na wadau wengine likiwemo shirika la Caritas kuhakikisha kwamba tunapambana na matukio ya ukatili na kufanya mkoa wetu wa Tabora uwe salama dhidi ya matukio ya ukatili.
Moja ya elimu iliyotolewa katika maadhimisho haya kwa mtoto wa kike na wanawake waliopo mkoa wa Tabora ni uwepo wa dawati la jinsia katika kituo cha polisi nchini ili kupokea kero na taarifa za ukatili wa kijinsia. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.